La nyumbani.
Au kulikuwa na timu wamelenga ichukue kombe, sasa shirikisho imebana, ndio maana hatutakubali kucheza nini fainali. Kuna vitu vinaweza wadau wajiulize, hivi ni mkataba wa aina gani mpaka wadhamini washindwe kumalizia nini ligi?
Ligi. Okay.
Yaani mtu msomi tu ukiwa haraka haraka atafikiria hicho, anasema hapana. Kuna mambo mawili, na maana kuna kitu walikuwa wanalenga hawa wadhamini, hao bado hawajajipanga kifedha.
Ndio.
Ndio hicho ndugu mtangazaji, kuhusu hiyo jambo la watoto wadogo.
Kwa hiyo kwa kupitia kauli yako na makubaliano ya shirikisho, bodi na wadhamini moja kwa moja, kuna uhakika wa fainali kuchezwa tarehe 17?
Fainali itapigwa hiyo, inawezekana tarehe 10 itachezwa, aidha tarehe 17
Kwa hiyo haijawa na siku rasmi.
rasmi, kwa sababu sitaki niliongee hapa, kuna njia mbadala
Sawa. Okay.
na sitaongea kwenye TV, inaweza onekana tunaweza ongea hata inbox. Yes.
Wewe ambao unataka usikie hiyo neno hautaisikia hapo. Mpaka sasa wiki moja ya uchaguzi, maandalizi. Barua zilitoka jana na leo tarehe 4 ndio mwisho kupeleka barua ya malalamiko. Wewe ushapeleka ya kwako?
Tayari. Ndugu mtangazaji bana, unaanza kuchokoza bana.
Miaka 4 5 ambayo umekaa kwenye madaraka ya kuwa rais wa chama cha mpira kambini Nyarugusu, malalamiko watu hawakosei kulalamika kwenye kunapokuwa mazuri na ndo makosa yapo, mabaya lazima yawepo.
Ndio. Yes.
Haiwezi kuwa mazuri tu yakosekane mabaya, haiwezi kuwa mabaya tu yakosekane mazuri. Haya, hebu tuambie kwanza 2020 2025 ndani ya miaka 5. Hii swali nafikiri kuna kipindi kingine nikuja kupiga na wewe tena hapa nyumbani. Nataka kukuuliza hii swali tena, naomba leo kwa sababu najua ndio imefikia wakati wake.
Ndio.
Hebu jaribu tu kutuambia ndani ya miaka 5 ni kipi ambacho umekibadilisha upande wa soka kabla tujaingia kwenye masuala ya uchaguzi kiundani zaidi upande wa Nyarugusu.
Masuala ya soka kambini Nyarugusu nimebadili vitu vingi sana, kwa sababu nimeishi Nyarugusu, najua mpira wa Nyarugusu.
Ndio. Ndio.
Niliwahi kuwa kocha wa timu ya GHE Bilombe 2015 2017. Najua uendeshaji wa ligi za hapa kambini. Lakini nilipochukua hatamu, kitu cha kwanza kabisa nilichokifanya ni kupata lisansi za wachezaji, vitambulisho. Nikaona hapana, wachezaji wanacheza ovyo ovyo kwenye michuano hapa kambini. Ikawa tuwe na mikataba, na maana tumpe thamani mchezaji. Na hicho ni kitu cha kwanza kabisa nilikifanya. Kitu cha pili, niliunganisha ligi tofauti na wenzangu wa hapo nyuma. Ina maana ilikuwa ni kubandika na kubandua kama unavyojiita wewe rais wa Urusi.
Sauti ya sana maziwa
Yani ligi kisha naweka nyingine, naweka nyingine, na maana nimeleta mfumo wa kukuza vipaji vya vijana.
vipaji.
Lakini kitu cha tatu, nimefanya mafunzo mbalimbali kwa viongozi wa vilabu, manahodha, makocha, waamuzi. Na maana palipo na chama cha mpira lazima kuwe na mafunzo kwa wadau mbalimbali wa soka. Na hivi karibuni watapata vyeti wao walio participate kwenye hayo mafunzo. Lakini nne, kujaribu kuweka viwanja kwa level nzuri. Ina maana nimeingia hapa sikuwahi kuona flag kona, bendera vya kona vile. Waamuzi walikuwa wakivaa jezi moja ndo hiyo hiyo, soksi za tofauti tofauti. Na ni kweli, lakini nilipoingia kuna mambo nimebadili, nikaweka vyuma vya nyuma kwenye magoli zile pitifile, pia flag kona, pia nikawa na miundombinu ya kutengeneza angalau zile nyumba za wachezaji wa akiba, japokuwa zikukuwa ngumu, lakini ilileta hata angalau picha fulani. Kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha, na mengine labda naweza sahau mambo mengi nimebadili mpira wa kambi, lakini bado kuna vitu bado najisikia kwamba sijafikia napotakiwa kufika.
Na naamini kwamba wakinipa hii miaka 2, naamini nitafikia kabisa malengo ninayotaka kwa mpira wa kambi ya Nyarugusu. Hata hili la dawa, pamoja na dawa zinaweka, sio kama hapo nyuma. Huu ushirikina na dawa hizi za hadharani. Nyuma hata kondoo hata kuku inachinjiwa ndani ya uwanja, sijui nini, vitu vinakuwa hivi, lakini kwa sasa inakuwa na kale kaogaoga, watu wanafanya lakini wanaogopa jambo. Kwa hiyo kuna vitu vinakosa sana, mfano kompyuta kwenye ofisi, printer, lamination, kunatakiwa kuwe na solar, kuwe na betri, kunatakiwa kuwe na viti plastic chair, kuwe viti vya kisasa vya benchi la ufundi. Ina maana tuboreshe mpira wa kambi ya Nyarugusu, na naamini kwamba ndani ya miaka 2 nitahakikisha nimeboresha baadhi ya vifaa kwenye ofisi na kwenye viwanja.
Ni mazuri yale.
Yes.
Mabaya sasa. Wewe hakuna mabaya ambayo uliyafanya?
Mabaya hayawezi kukosekana.
Na wewe hauwezi kuyaona.
Mabaya siwezi kuyaona sana, lakini mimi najua ubaya wangu unatokea wapi. Wacha nitoe mfano. Chipukizi ana kesi, ana tuseme nini mkiswahili? Ana mgogoro na timu ya Regideso mfano.
Ndio.
Chipukizi tulikuwa naye vizuri, lakini Regideso kashinda kesi. Sasa yeye amejikuta tayari amemchukia nani? Rais wa chama.
Kino.
Amechukia shirikisho. Lakini ukienda kikanuni, yeye mwenyewe anasoma kanuni, anasema hapa watu mbona wameweza tu. Mfano mauzo na Makabe ya Sira. Ilikuwa vizuri kikanuni, alipingiki. Lakini sasa hivi shirikisho ina upinzani na nini? Na Makabe ya Sira, wanatuchukia, huwezi pita hapo wanakuchota vidole. Lakini pili, watu wanasema kwamba usajili unafanyika mara kwa mara. Ni kweli wanachokiongea, lakini mimi kwenye ofisi yangu nilitoa kauli kwamba ukiwa hata na wachezaji 10 nje ya kambi, wasajili kwa wakati wa usajili. Inawezekana Chipukizi amesajili wachezaji 10, lakini watatu ndo walikuja kuanza ligi. Bado kuna baki wangapi? 7.
7.
Akiona nimevuka ngazi ya makundi naingia kwenye mtoano. Nyinyi 7 vipi? Wawili watatu bado wamezuia. Nipe wanne hao wanakuja. Watu wanafikiria kwamba bado nafanya nini? Nasajili.
Usajili. Okay.
Kumbe tayari Chipukizi alikuwa ameshawasajili. Na ndio hizi timu za Burundi yani watu wanafikiria hivyo sana. Hizi timu zetu za Burundi ni wajanja sana. Sitakuficha. Wao wanakujaga na karatasi wakati wa usajili. Ku wamemaliza. Wachezaji hata 20. Sasa ndio utakuta hizi sura zinabadilika hapa, unakuta hapa zinabadilika hapa, tayari nilishasajili mapema sana. Kwa sababu timu za Burundi yani hazina uwezo wa kulipa zile ada, zile pesa za usajili wa magendo. Hawanaga. Kwa sababu zile timu zinakosa wadhamini.
Wanatumia nguvu zao.
Nguvu zao. Sasa timu ya hapa ya Congolese una uwezo akitoa mchezaji anamlipia dola 200 300 nje. Akifika hapa hata muombe lake atakupa. Kwa sababu gharama ameshaifanya ni kubwa. Kwa hiyo huu ni ubaya mwingine unaonekana kwa kiongozi wa chama. Lakini mimi nalifafanua hata kwenye vikao vyetu. Lakini ubaya mwingine unaonekana nao ni rushwa.
Hapo
Lakini swali, mpokea rushwa anaitwa mla rushwa, lakini mtoa rushwa aitwe nani?
Mtoa rushwa.
Ule anayetoa aitwe sasa mtoa rushwa. Sasa kati ya mpokea rushwa na mtoa rushwa, nani anashawishi mwingine?
Mtoa rushwa.
Na nani aache ili huyu mwingine asionekane anakula rushwa?
Mtoa rushwa.
Kwa hiyo chanzo cha rushwa ni wapi?
Sisi tunayokuja kupatia.
Bila mimi hawezi kuishi.
Asante tu.
Si namba mkaa kila mwisho wa mwezi yule hawezi kuishi bila mimi yule. Sasa hivi ndo amefanya, nitamfungia hapa, nitaishi. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba palipo mazuri lazima pawe na mabaya. Lakini angalia mazuri ya mtu ni mangapi na mabaya ya mtu ni mangapi. Na hapo ndo mtu anaonekana huyu ni mzuri au ni mbaya.
Sawa. Hey, uchaguzi ndo unakuja.
Na mimi nafikiria tangazo ilitoka, sijui ilikuwa tarehe ngapi ile, kulikuwa kikao kule bodi iliitwa.
Na mimi tarehe pale nakosea, lakini ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Ndio.
Yes.
Watu walifikiria labda ni chemsha bongo, lakini kumbe viongozi wa bodi walimaanisha Na mpaka sasa jana ndo barua ilitoka, na hiyo ni tangazo maalum, na umesema umeandika.
serious kabisa. Yes.
Wewe kama wewe, Mungu akikubariki ukipita muhula huu wa pili, mimi ndo nahesabia muhula wa pili.
Yes.
Kwa sababu ndo uchaguzi unakwenda kufanyika.
Ni wa pili kabisa.
Sasa ukipita muhula wako wa pili, hayo mabaya, mimi sitazungumzia mazuri, nazungumzia hayo mabaya, utakwenda kuyasaisha ama utaacha yaendelee kusemwa sema?
Hapana, yataisha kabisa.
Kwa hiyo una mpangilio mwingine ambao umeshaandaa.
Nina utaratibu kabisa. Ina maana kwamba tayari nina utaratibu. Kwanza nitakuwa napanda kwenye media yoyote ile, timu fulani ilikuja ikanipa pesa kadhaa.
Utaweza?
Nitaweza.
Kweli?
Kwa sababu si wao ndo wananichafua.
Kiongozi, hakikishia wana Abedi TV.
Na hakikisha sasa.
Kwa sababu mimi hata mimi hawa maedita wangu tukikaa nitawaambia haya maneno yako madogo wanikatie wanihifadhie kwenye PC yetu. Alafu hichi kitu kama akikutokea mimi usinichukie, nitakuwa narudisha tu haya maneno mbona uliyaongea siku ile hapa.
Uliyaongea, Tena narudia.
Ndio.
Kwenye mfumo wa kesi nafuata kanuni, taratibu na sheria za soka. Nichukie usinichukie.
Safi sana.
Kwenye usajili baba, usajili wa magendo hautokuwepo. Njoo na wachezaji wako wote wasajili kwenye dirisha la usajili.
Okay.
Lakini la rushwa, kwa sababu mimi sinaonekana mbaya kwa sababu napokea rushwa. Yule atakayetoa asizikie kwamba amenipa amesalimika. Hapana, hajasalimika. Na mimi namuumbua, namtoa nje.
Na wewe je, wakikoa na kutoa?
Si ndo hapo, si ndo raha sasa. Hapo si ndo ubaya wangu sasa uonekane vizuri.
Okay.
Ule ubaya wangu sasa uonekane vizuri. Kwa hiyo wawe makini kwa kuja kunipa nini?
Rushwa.
Rushwa. Hicho tu.
Sawa.
Nitatengeneza baba, yale mabaya yangu lazima nisaishe. Nafikiria hata hapo nyuma ulinishauri, mkanishauri, lakini naona kwa zile percent mlinishauri mpaka sasa, niseme ukweli tu, hata na nyinyi mkinidadisi vizuri mtasema huyu jamaa angalau amegeuka kwa kiasi kikubwa.
Miaka miwili tena, vigezo vilivyotolewa na bodi ambao ndo wanasimamia Wanasimamia uchaguzi.
uchaguzi.
Kwenye vile vigezo ambao wametoa wenyewe. Hapa kuna vigezo ambavyo hata mimi mwenyewe nilivyoangalia kusoma nilicheka kama mwanasoka na nikasema sasa hapa bodi sijajua wenyewe wanafikiria nini sana kwenye hivi vigezo. Hebu tuanze kwanza hapa.
Ndio.
Wanadai kwamba inatakiwa kuwe wenye viti makamu wawili na makatibu makamu wawili.
Makatibu, katibu na makamu wake.
Katibu na makamu wake. Alafu kunaenda mwenyekiti mkuu, makamu, afu makamu wa pili. Wewe hilo unalipokeaje?
Katiba iko wazi.
Si ndo katiba iliandaliwa?
Katiba iko wazi, siwezi kupingana na hilo.
Utaliheshimisha?
Ndio.
Kwenye ofisi yako?
Ndio. Kwa sababu katiba ndio imenipa nguvu. Ukisoma katiba vizuri, unajua wadau wengi huwa wasomi vitabu vya hapa kambi. Hata wao wote wawili, mimi najua majukumu yao anapewa na nani. Majukumu yao anapewa na nani. Sasa mwenye majukumu ni mimi. Ina maana ule mwenyekiti mkuu ndo ana majukumu mengi kwenye katiba. Na yeye ndo anawapa majukumu wasaidizi wake. Kwa hiyo katiba iko wazi sana, hilo liko vizuri.
Hapo kuna hichi kigezo mpaka leo mimi sijakielewa. Mimi kama mtangazaji nilikuwa natamani jana tulivyokuwa na design ya mchezo, nitamani kumuuliza, lakini tulikuwa na uharaka kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi yetu ya DRC. Hapa kuna hichi kigezo sijui cha sita, cha sita cha nne, wanadai kwamba ili uwe mgombea, ili uwe, awe na uzoefu wa uongozi isiyopungua miaka 5. Sasa hapa ndo mimi nashindwa kuelewa. Miaka 5 Uongozi wa nini? Eneo yoyote au masuala ya mpira? Upande wenye viti wa matimu, makocha, wakereketwa, haidha nini? Kama wewe na wewe ni mgombea.
Ni kweli uko vizuri hapo, hawajafafanua vizuri, lakini sehemu inayogombaniwa ni sehemu ya uongozi. Unaweza kuwa kiongozi upande wa dizoni kwenye kambi yetu ya Nyarugusu, inawezekana ulikuwa kiongozi wa vijana sehemu, inawezekana ndio.
Sawa, kiongozi nimeelewa. Wamesema hivi, hasa katika sekta za sanaa, michezo, vikundi vya vijana au shughuli za kijamii.
Yes.
Yaani sehemu yoyote ile.
Ni kama dizoni nini, miaka 5.
Miaka 5. Mbona mimi Putini pale napita? Kwa hiyo kimoja tu mimi nimeshapita.
Basi hivyo vigezo.
Sawa.
Na kwa upande wangu tayari mimi ninacho.
Unacho. Haya. Umetuambia kwamba nani katiba imekuruhusu.
Ndio.
Na katiba ndio imesukuma tena wewe kujaribu kuandika barua yako ili uendelee na uchaguzi.
Ndio.
Uko tayari kupambana na mtu yoyote yule ambaye atajitokeza?
Ndio, nipo tayari. Nipo tayari kabisa. Lakini niombe tu, niombe kwa wadau. Bado kuna mambo nataka niache naweka sawa.
Wakupe miaka miwili tena.
Miwili tena. Na maana vijana wacheze mpira, vijana wakuze vipaji vyao. Na kambi furahi. Hicho niombe tu kwa wadau, niombe kwa viongozi kwamba wanipe chance nyingine, lakini baada ya miaka 2 basi mimi sitagombea tena
Hautogombea tena Kwa hiyo muhula wako wa pili unakuwa unatosha.
kabisa. Yaani huu nimemaliza na maliza, sitogombea tena.
Hata wadau wakisema eti bwana chukua ingine miaka 2.
Hapana, nitasema tuachie watu wengine, kwa sababu kuna wengine wana uchu, wanataka waitwe na wenyewe marais wa rais wa chama.
Kwa hiyo katika miaka yako miwili kuna watu ambao utakuwa umeshawaandaa kwa ajili ya kuachia na hiyo nafasi.
Nitaandaa kabisa, nitaandaa atakayejisikia kabisa atakuja ili nimwandae vizuri sana.
Mwisho kabisa.
Ndio.
Hapo hapo kwenye uchaguzi, ikitokea sasa jina yako haikupita kwa mchujo, ushirikiano kwa mwenyekiti yoyote ambaye atapita wa aidha tuseme rais yoyote wa chama, utaonyesha ushirikiano kwa upande wake?
Haina shida.
Na akikuita njoo tushirikiane, tusaidiane kwenye ofisi.
Hapana, kwa kufanya kazi hapana ofisini, lakini nyumbani akitaka ushauri basi mimi nampa.
Kwa nini kwenye ofisi usiende?
Hapana, siwezi kufanya kazi.
Moyo utauma?
Nilikuwa hapana kuuma, nipo rais wa chama.
Ndio.
Sasa kupite mtu mwingine amekuwa rais. Sasa mimi niende kuwa katibu wake au mshauri wake?
Mshauri, tunaomba ushauri.
Hapana, siwezi fanya kitu kama hicho. Nitakuwa mshauri wa nyumbani.
Wewe unahofia nini ukikuwa naye kwenye ofisi kwa mfano?
Kuhofia, siwezi hofia chochote. Nitakuwa busy sasa na mambo mengine. Ile ofisi haiwezi tena kunichukua muda. Unajua ofisi ni ofisi.
Au unakimbia kile eti kwa sababu Kino iko pale ndio maana huyu naye yuko hivi anapelekwa na Kino. Hicho ndio hautaki kusikia.
Inawezekana yote, inawezekana kwamba ule mla rushwa tena ndo yuko naye pale.
Yaani anatembelea mbinu zake.
Mbinu zake yule. Sasa si unajua kiongozi ni mikakati, ubunifu ndio inatakiwa. Wewe usiwe kiongozi hauna mikakati na ubunifu. Lazima kiongozi anabuni mambo.
Ila ushirikiano kwa wanasoka wote
Wote kabisa nitakuwa kabisa nashirikiana nao, lakini hata ule atakayepita akija hapa nampa ushauri, nenda hivi, fanya hiki. Sisi lengo letu ni vijana wacheze mpira na kambi furahi kila mara kwenda kuona mpira ni viwanja.
Sisi kwetu hatuna shida, wana Abedi TV yoyote ambaye atapita tutakuwa naye, tutampongeza na tutampa tu nafasi ya kufanya naye kipindi kama hivi jinsi unavyotukaribisha.
Naomba support yenu Abedi TV.
Unajua bwana, mimi hii kauli sitakuwa naacha kuizungumza. Kila nikikutana na wewe ni lazima niizungumze. Kwa sababu gani? Kwa mazingira yetu ndo tunaona wewe uko na cheo ya kawaida, lakini kwa watu wengine kumuona Wallace Karia, kumuona Infantino, kumuona Motsepe ni kazi sana.
Ni kazi.
Motsepe ni kazi.
Alexandre Sefere
Juzi alikuwa Tanzania, jana alikuwa Kenya, leo atakuwa Uganda.
Ofisi inaachua makamu na wewe unataka kumuona ili ufanye naye mahojiano, inaomba sana.
Naomba sana.
Lakini kwa sababu mazingira yetu ya Nyarugusu bwana inaturuhusu sisi tunafika muda wote, tunakuona, tunafanya na wewe mahojiano. Ni kweli watu kuna muda walilia sana hapa, mwenyekiti, ukitaka kufanya mahojiano na watu inatakiwa unaangalia ni TV gani. Sasa wewe ni kiongozi, sisi tukikuomba ni lazima utupokee.
Siwezi angalia TV. Yes.
Unaona, ila watu walizungumza wazungumze, na sio rahisi. Sio rahisi watu kukua tu kiunani tu wanakuja tumtafute Kinois tuongee naye, sio rahisi. Ni jambo la kujivunia sana.
Kweli kabisa.
Sisi kama wana Abedi TV huwa tunajivunia hilo. Tunajivunia na tunasema tena kwa yoyote yule ambaye atapita kuwa rais wa chama cha mpira, Abedi TV tutampongeza.
Asante sana.
Kama ni wewe ndio utapita, tutakupongeza.
Nitashukuru sana.
Lakini tutaomba kwa niaba ya watu wengine tusio tunanyimwa nafasi ya kufanya interview na viongozi, hata viongozi wa matimu, makocha, wachezaji.
Itakuwa vizuri sana.
Kuna timu zingine wakiona TV inakuja na kuambia hatutaki
Hivi nyinyi mnajua mpira unakuwa kwa kipi?
kwa sababu ya vyombo hivi.
Hapa ndo mpira unaonekana unaendelea. Hivi mambo ya uchaguzi yanaenda.
Kila mtu anajua hivi Nyarugusu kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha mpira.
Kambini hivi, kambini hivi, sijui nini. Ule rais wa chama ABBE MAYELE KINOIS naye amegombea, ndio amegombea kupitia hivi. Kuna watu watasema kwa hiyo nilikuwa sina taarifa, amepata taarifa kupitia hapa.
Mimi kuhusiana na uchaguzi sina maswali mengi ya kukuuliza, ila nasubiri uchaguzi upite ndio nitakuwa na maswali mengi ya kukuuliza, kwa sababu nitatafuta nafasi tukutane na wewe, kwa sababu watu wengi wanasikia mbona ni huyu Putini tu kule kwenye TV hao kwa mtu mwingine wa kuongea na Kinois. TV iko na watu wengi, lakini nikipangiwa na uongozi mimi siwezi nikakataa. Mwenyekiti, rais wa chama, sisi tunashukuru. Neno la mwisho kwanza kuambia wana Abedi TV.
Asante sana. Neno la mwisho ni kwamba wadau tuwe macho, tuwe makini siku ya Alhamisi, tuone ni nani atakayeweza kabisa kuendeleza na kuinua vipaji vya wachezaji na kuleta furaha kwenye kambi ya Nyarugusu.
Ndio.
Kwa hiyo niombe ABBE MAYELE KINOIS tayari ni mgombea.
Namba ngapi? Hawa hawajatoa manamba.
Hatujapewa namba, lakini wajiandae tu kwamba ABBE MAYELE KINOIS ni mgombea. Kwa hiyo naomba kura zao ili tuboreshe zaidi na zaidi soka ya kambi ya Nyarugusu, na tukifanikiwa kupita ndo waone raha ya mpira wa kambi ya Nyarugusu, kwa sababu wadhamini daraja zote zitaendelea kupambana kama kawaida. Mfano Abedi huyo Abedi TV atakuwa mdhamini wa daraja la tatu. Huyo nimeshamshota kidole na itawezekana.
Tumelipokea.
Lazima. Yaani nikipita tu tayari.
Na bahati nzuri hapo uko na uongozi. Hapo uko na uongozi wote wako viongozi wako ndio wako
Tayari kabisa. Ina maana kwamba Abedi TV lazima Mungu akisaidia Alhamisi na hapo hapo uongozi kaeni chini kwamba tumepewa daraja la tatu tulisapoti kama wadhamini. Ni hicho baba. Kwa hiyo naomba wadau tukutane Alhamisi ili nipe kura zenu, niendelee kuboresha soka, watu wafurahi kambini na mambo yaende.
Na tumesha nani, lakini umeshaomba, ila kulikuwa hichi cha mwisho.
Pendeza sana.
Unajua watu wakawa na nani, watu wameomba na wamesema kwamba we katika uongozi wako haunaga msemaji, lakini wamependekeza kuwepo na msemaji wa shirikisho.
Yes, nimeliandaa, liko vizuri na msemaji tunaye kwa sasa na anaendelea kuongea.
Ile nalo umeliandaa.
Msemaji yupo.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Bwana we, si ndo tumefika tamati ya kipindi chetu na kiongozi rais wa chama cha mpira kambini Nyarugusu, Mheshimiwa ABBE MAYELE KINOIS, ndo tulikuwa naye na tumepiga naye story na tutaendelea naye kujua mengi zaidi kuhusiana na soka ya kambi ya Nyarugusu. Kupitia yeye tutajifunza mambo mengi. Bwana we, sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua bwana. Kitu ambacho natakiwa ukifanye kama hujakifanya, wewe ingia kwenye chaneli yetu hapa. Kile kikengele kale kadoto kekundu kale ukibonyeza tu pale, ukijifanya yani ukifanya kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu bwana, utakuwa wa kwanza haya mazungumzo wewe kukufikia kwenye simu yako na utaburudika vya kutosha. Jicho la Nyumbani tunaangaza popote pale, hata chooni, hata kuzimu, hata mbinguni tunafika, tutakuangazia na tutapiga na wewe mastori pasipokuwa na shida yoyote bwana. Abedi TV ni watu ambao wanajiamini. Bwana, mimi niseme asante kwa kunisikiliza na kunitizama kupitia Channel yetu ya Abedi TV, jicho la nyumbani. Ulikuwa nami sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko The Sadma Maisha, ndo alikuwa na mimi siku ya leo. Chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.